Yes, ebwana mwenetu Harmonize Konde Boy himself anaendelea kukiwasha huko mambelembele. Show yake alofanya Australia ndio show ambayo imeibua maneno kibao, kwa sababu mwenetu Konde Boy hiyo show imekuwa sold out. Apart from sold out, Konde Boy amepanda jukwaani akiwa na jezi ya Young Africans. Yeah, inamaanisha kwamba yeye na Yanga ni dam dam na hawezi kuiacha Young Africans. Speaking of Konde Boy, baada ya kufanya show nyingi kutokea pale kipande cha Plus One Marekani, this time around yuko Australia kule anaendelea kukiwasha. Show zake zinakuwa sold out, kwa sababu kama unakumbuka wakati anaanza tour tu ya I Am Single Boy tour kule Mambele, show zake mbili design kama zilikuwa sio sold out, lakini baada ya show hizo mbili kupita, zilizofuata zote zilikuwa ni sold out, na hii ambayo amepanda na t-shirt au jezi ya Young Africans imekuwa pia sold out na watu wamekuwa wengi. Ikumbuke kwamba Harmonize ni miongoni mwa watu au wasanii ambao wanasupport sana Young Africans, wanaipenda Yanga, wanaimba kwa ajili ya Yanga, lakini pia ni mwana ambaye aliperform kwenye siku ya Mwananchi kuelekea kile kilele cha wiki ya Mwananchi. Konde Boy aliperform na kupita na kamba pale uwanja Taifa juu, sijui unanielewa, kama mwanajeshi fulani hivi. Sasa amerejesha ujumbe kwa wananchi kwamba yeye na Yanga ni damu damu, hawezi kuiacha, na ndio maana yuko mambele, lakini still bado yuko na Young Africans kwake. Wewe umechukuliaje kama shabiki wa Konde Boy? Yeah, what you see from this na shabiki wa Young Africans? I go by the name Eldinho the Garden Poison Voice. Make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu Lokoma TV, lakini pia to follow Instagram page at lokoma_, utakometisha sana.